Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, habari zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na sakata lile la mchezo wa dabi Simba dhidi ya Young Africans, mchezo ambao haukupigwa hapo jana kutokana na taarifa iliyotolewa na TFF kwamba mchezo huo umesogezwa mbele mpaka majira saa 1 kutoka saa 11 na klabu ya Yanga kutoafiki muda huo na hatimaye mchezo huo kughairishwa. Na tumeona hii leo TFF wametoa taarifa yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baada ya tukio hilo, na hivi sasa klabu ya Simba nayo imetoa taarifa yake, na hapa na kusomea taarifa yake kama ilivyoandikwa na klabu ya Simba na nukuu: taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kutoa tamko kuhusu kuahirishwa kwa mchezo wake dhidi ya Yanga uliokuwa ufanyike jana Mei 8, 2021. Mnamo majira ya saa 7 mchana tulipokea simu kutoka Bodi ya Ligi na Shirikisho la Soka Tanzania TFF ikituelekeza kuhusu mapendekezo ya kuahirishwa kwa mchezo huo kutokana na maelekezo ya serikali. Muda mfupi baadaye tulipokea taarifa rasmi ya kimaandishi juu ya uamuzi huo kutoka kwenye mamlaka hizo zinazosimamia mchezo wa soka nchini. Pamoja na kusikitishwa na uamuzi huo, sisi kama klabu tulikubali, hasa kwa kuzingatia kwamba wote tunafanya shughuli zetu chini ya mamlaka hizo na tunaamini kama wameamua kuchukua hatua hiyo, basi wanazo sababu za msingi, hatukuhoji. Tulitaarifiwa kwamba wenzetu Yanga nao walikuwa wamepata taarifa kama hiyo, ambapo walikubaliana na muda mpya wa mchezo kuanza. Katika kuheshimu na kutekeleza mabadiliko yale, tulibadili ratiba zetu za ndani, ikiwemo kusogeza mbele muda wa kupeleka timu uwanjani. Hata hivyo, tulipofika uwanjani tulianza taratibu zote za kimchezo mbele ya wasimamizi wa mchezo akiwemo General Coordinator. Ghafla saa 12 tulitaarifiwa kwamba mchezo umeahirishwa na hatukupewa sababu yoyote ya msingi inayohusiana na ahirisho hilo. Tulishindwa kuelewa sababu ni nini hasa, tukizingatia kwamba maelekezo tuliyokuwa nayo kutoka bodi ya ligi yalihusu kusogezwa mbele kwa muda wa mchezo kuanza kama ilivyokuwa imeelekezwa na serikali. Mkanganyiko huu ulitufanya tujiulize, hili swala la kuahirisha mchezo limetokea wapi? Lakini hatukupata jibu. Sote tunajua kitendo kilichofanywa na Yanga tafsiri yake ni kwamba wamegomea mchezo na adhabu yake ni kushushwa madaraja mawili na Simba kunufaika kwa kupewa alama 3 na magoli mawili. Mbali na hayo, pia kitendo chao ni sawa na usaliti kwa nchi na serikali ambao ilitoa maelekezo maalum kusogeza mechi kwa masaa mawili zaidi. Hivyo basi, kwa upande wetu tunaamini ahirisho lile la mechi limefanywa makusudi na bodi ya ligi kwa nia ya kuipendelea Yanga ambayo ilipaswa itii maagizo yao na ya TFF juu ya muda wa kuanza kwa mechi kama ilivyoelekezwa na serikali na kisha kutujulisha sisi. Simba imesikitishwa sana na uamuzi huo wa bodi ya ligi ambao unaonyesha dhamira ovu juu ya klabu yetu, na jambo jingine linaloongeza mashaka katika kadhia hii ni kuiruhusu Yanga kuingia uwanjani kinyume na utaratibu wa muda maalumu unaoruhusiwa kabla ya kuanza kwa mchezo husika. Simba Sports Club inaliona jambo hili limeratibiwa kuanzia na bodi ya ligi na inaomba vyombo vyetu husika vichunguze kiundani ili kubaini ukweli wake. Sisi tunajiuliza, hivi bodi ya ligi, TFF na serikali havina nguvu ya kimaamuzi kwa klabu ya mpira hadi igomee maelekezo yake, na kisha bodi ya ligi ipinge maelekezo ya serikali ya kusogeza muda wa kuanza mechi na yenyewe iamue kuahirisha mchezo bila kuzingatia athari zinazoweza kujitokeza?
Klabu yetu imeamua kuziandikia barua mamlaka husika ili kupata ukweli wa jambo hili na baadaye ikiwezekana zichukue hatua stahiki. Mwisho, tunawapa pole washabiki wetu, wanachama wapenda soka na Watanzania wote kwa ujumla kwa misukosuko yote ya jana, na tunaamini mamlaka zitatoa maelekezo ya kumaliza jambo hili kwa haki bila kumwonea au kumpendelea yeyote. Tunawasihi washabiki wetu kuwa watulivu katika kipindi hiki. Tunaamini haki yetu itapatikana. Imetolewa na idara ya habari Simba Sports Club, Mei 9, 2021. Nilisomea taarifa hii, jina langu ni Hamza Fumo. Unaweza kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii wa Instagram kwa kuandika Fumo 255. Huko Instagram ukiandika tu Fumo 255 utanipata hapo.